Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Samburu imezindua mpango wa ugavi wa mbegu kwa wakulima kama mbinu ya kukabiliana na tatizo la uhaba wa chakula katika eneo hilo. Tatizo hilo ambalo limekuwa kwa muda mrefu husababisha uwepo wa upungufu wa chakula kutokana na makali ya jua. Hatua hiyo inajiri wakati msimu wa upanzi unaanza pamoja na mvua kushuhudiwa katika eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, gavana wa kaunti hiyo Lati Lelelit amesema tayari maafisa kutoka idara ya kilimo wameanza juhudi za kuwafikia wananchi kwa mafunzo kuhusu kilimo, jambo ambalo anasema litasaidia kuimarisha uzalishaji wa chakula cha kutosha maeneo ya Samburu.
Doing a very good job advising our farmers when to till their lands, how to prepare their crops. Yesterday, I was distributing camels in lowlands of Samburu. Every year also we provide more than 1,000 camels for our people. Part of the food production bracket, we provide for free again of 1,000 cattle. That's also the food basket bracket. We also do goats, dairy goats, and it's going well. My estimate that if we continue this for the next 7 or 8 years, Samburu will be a very different place in terms of food production.
Mwaka yenye iliyopita na ile ingine tulipata mbegu mzuri sana na tumelima mashamba yetu. Tunaomba tu Mungu atupee baraka za mvua, kwa sababu sisi sasa ni wakulima, tunajitegemea sasa sisi wenyewe.
Lazima tujitume, tupande, tupate chakula kwa wingi, na hata ikiwezekana tupate kutuma chakula iende kwa other hard to reach areas that has been stricken by drought. Because what I know as Samburu County, we have the capabilities to feed ourselves and even to feed others outside Samburu County.
Na